Niweke akuwe kwa kazi. Mimi naongea kama Tim Wanyonyi, ati naongea kwa Tim Wanyonyi. Mimi si Mluhya, mimi ni mama yangu ndo najua baba yangu, lakini aliniambia, mama yangu aliniambia baba yangu ni Mjaluo. So mimi najua mimi ni Mjaluo, lakini ukiangalia kwa watu wote wenye wamesimama gavana, hii ni maoni yangu kama Mosi. Oh, akili ya Nairobi kabisa kabisa kukuwa gavana bila kudanganya. Hii ni maoni yangu, kitaka kuja nipige. Tim Wanyonyi anafaa, akili yake inatosha gavana ya Nairobi bila uongo. Nimesema nimetoa maoni yangu kama Mosi. Mambo ya party, ukiangalia mambo ya party ya ODM, Tim Wanyonyi si mtu wa kuja kwa ODM saa hii, si ni wa kitambo. Na Tim Wanyonyi mtu wa kuambia Tim Wanyonyi step down, afuri leti kichwa, anasikia, ana step down. ODM kuna wenyewe, sisi ni others. Kuna mtu anachaguliwa anaenda kufanyia party kazi, na kuna mtu anachaguliwa anafanyia watu kazi. Hizo ni vitu mbili tofauti tofauti. Wewe unafanyia party ya ODM na others wenye walikuchagua uwafanyie kazi, sio party ya ODM. Watu wetu waandikwe kazi, kuja na sera, tutakupigia kura. Ona kuna mwana kabila ati Jaluo mwenzangu, ati Mluhya mwenzangu, peleka ushago. Hapa ni Nairobi, kila mtu anaongea Kiswahili, Kiswahili. Mambo ya kabila kuna. Rigathi Gachagua, nilikuwa nadhani umetolewa deputy president ukakuwa na akili, nikapata bado sijui, ndio maana sijui unaitwa Mgoro. Wewe ni mtu mkubwa, unaweza kuja kwa media unatuambia ati nyinyi mtapanga Nairobi for 100 years. How?